Yeah, wananchi hivi sasa wanatamba sana. Nazungumzia mashabiki wa kikosi cha Yanga, wamekuwa na wakati bora sana. Jana wametoka kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya kikosi cha TP Mazembe Englebert. Kumbuka Yanga ni timu pekee ya Tanzania ambayo imewahi kuifunga TP Mazembe katika uwanja wake wa nyumbani. Hapo nazungumzia Young Africans kutoka Tanzania ndo timu pekee kufanya hivyo, lakini the rest wamekuwa hawana wakati bora wakienda kucheza katika uwanja wa nyumbani wa TP Mazembe. Lakini katika uwanja huo wa nyumbani pia Mazembe amefungwa na timu tatu tu. Unazungumzia mwaka huu amefungwa na US Monastir, lakini pia amefungwa na Yanga, wakati mwaka 2021 walifungwa na Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Sasa mara baada ya kukamilika kwa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, kinachofuata ni ile draw sasa ya hatua ya robo fainali. Yanga ndo timu ambayo imefanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Kufanya kwao vizuri ni kutokana na numbers zikiwa zinazungumza, na mara zote bana namba hazidanganyi, namba haziongopi. Yanga ndo timu ambayo imefanya vizuri ikiwa miongoni mwa zile timu tatu zilizopata alama nyingi zaidi kwenye hatua ya makundi, alama 13. Wao ni sawa kabisa na US Monastir, lakini pia sawa kabisa na ASEC Mimosas. Sasa Yanga wenyewe wana faida ya kuwa na magoli 5 ya faida, US Monastir ana faida ya magoli 4 na ASEC Mimosas wakiwa na faida ya magoli 2 tu peke yake mpaka wanakamilisha hatua ya makundi. Kwenye kundi la Yanga, kundi D, wenyewe walicheza michezo 6, ushindi michezo 4, sare 1, wakipoteza 1, alama 13. Monastir na alama 13, Bamako wako na alama zao 5, Mazembe na alama 3 kwenye kundi hilo. Sasa mara baada ya kumaliza wa kwanza kwenye kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika, hii tafsiri yake ni kwamba Yanga rasmi anakwenda kuanzia ugenini kwenye mchezo wake wa robo finali. Na Yanga anakutana na timu gani? Ni moja kati ya timu ambazo zimemaliza nafasi ya pili kwenye makundi yao, kwa maana kundi A, kundi B na kundi C. Timu zilizomaliza nafasi ya pili katika makundi ni pamoja na Rivers United ya Nigeria, lakini pia USM Alger ya Algeria pamoja na Pyramids kutoka pale Misri. Pyramids alishacheza na Yanga na moja kati ya mechi ilifanyika uwanja wa CCM Kirumba na bado Yanga hawajawa na wakati bora. Rivers United walifunga Yanga pia nyumbani na ugenini, lakini unaweza kusema ni Yanga ile, sio Yanga hii ambayo hivi sasa imekuwa na wakati bora. USM Alger walichezaga kitambo, sio kipindi cha hivi karibuni. Kwa hiyo mmoja kati ya hizi timu atakutana na Yanga katika hatua ya robo finali. Draw yake inafanyika Jumatano ya kesho kutwa. Draw inakwenda kufanyika. Hatua ya robo finali itafanyika tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Mkondo wa kwanza, marejeano ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2023. Lakini kama watafanikiwa kwenda hatua nusu finali, nusu finali ni tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2023, marejeo ikiwa ni wiki moja baadaye tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2023, na fainali ni mwezi wa 6, tarehe 4 ya mwezi wa 6, mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali, lakini pia mkondo wa pili ni wiki moja baadaye tarehe 11 mwezi wa 7 2023. Unaiona Yanga ikifika hatua gani? Comment yako ni muhimu sana hapo chini, comment, like, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mimi ni Nodha mstaarabu panakodimba Jacob Mlai. Asante, enjoy, uwe na wakati mwema.